Sawa, habari za asubuhi kutoka hapa maeneo ya Tandika. Leo kama hali unavyoiona ni kimvua mvua hapa jijini Dar es Salaam, lakini hii haiwezi kutuzuia sisi kuendelea na kazi zetu. Ni meza ya magazeti kama kawaida, ni J&R Mtita TV. Karibu, tunaongea na wadau. Jambo kubwa ni lile lile, bado jambo letu halijaisha. Dabi kati ya Simba na Yanga itaenda kufanyika siku ya Jumamosi pale kwa Lupaso Stadium. Sio vibaya kuongea na wadau wanaendelea kuangalia magazeti, lakini kabla ya kuongea na wadau lazima kwanza niangalie gazeti moja. Ili hapa linasema Alhamisi Sport Extra. Gazeti linasema GSM aweka milioni 400 Simba ichinjwe, kama unavyoiona. Mmiliki wa Dar es Salaam Yanga Africa, mdhamini Ghalib amesema ameweka milioni 400 ili Yanga ishinde. Pia anasema Simba yafumua kikosi, kocha huyu Pablo Franco Martinez. Pia Juma Shaban azua hofu Yanga FC. Hofu gani hiyo? Utaijua katika gazeti hili la Sport Extra. Basi tuendelee sasa kuongea na wadau, wana nini la kuongea kuelekea mchezo huu kati ya Simba na Yanga. Ngoja nianze kwanza na mzee. Habari yako?
Safi za saizi.
Safi, tunakutambua kwa nani?
Natambua naitwa Wajadi Popo.
Ndio, pole na mvua kwanza.
Okay, haina shida.
Mvua unaiona?
Mvua imeshanyamaza saizi, hali ya hewa kidogo inatulia.
Niambie ni taarifa gani labda imekuvutia siku ya leo?
Kama GSM aweka milioni 400 Simba ichinjwe.
Hii taarifa inaonekana ni nzito kidogo. Milioni 400 sio pesa ndogo.
Ya, ni sio pesa ndogo, ni kweli.
Unaonekana ni mwananchi kwanza.
Ni mwananchi kweli yani, Yanga original.
Sawa, ushindi upo?
Ushindi upo. Ushindi upo. Simba anapigwa goli 2 leo.
Kwa nini kila mtu anasema bao mbili? Kwani Simba si kikosi kizuri?
Simba ni kikosi kizuri ila ni matokeo ambayo tunayajua ni Simba leo anapigwa goli 2.
Sasa hizi milioni 400 si balaa ili anaweza akavunjwa mtu mguu.
Ni kweli Yanga anachukua milioni 400.
Au sio? Milioni 400 hizi. Sawa, tunaendelea na meza ya magazeti. Karibuni, karibuni, karibuni. Mzee, shikamoo.
Marahaba jambo.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Kefa Charles Kuria.
Magazeti ndo kama hayo.
Sawa sawa.
Niambie taarifa gani imekuvutia?
Taarifa imenigusia ya wanajangwani Yanga, mpenzi wa Yanga sana.
Wewe mpenzi wa Yanga.
Sawa sawa.
Bosi kaeka mzigo mkubwa. Milioni 400 mkishinda mechi hii.
Nakwambia tunachukua. Yanga inachukua. Uhakika.
Uhakika ukoje?
Uhakika ushambuliaji, halafu na udhibiti wa beki ambapo najisifia toka mwanzo hatujafungwa wala hatujapoteza mchezo. Kwa hiyo tuko mbele, kwa hiyo uhakika wa kushinda tunao.
Simba wamesema wanakuja kuivunja rekodi yenu ile ya unbeaten kwamba hamjawahi kufungwa. Sasa wao wanakuja kuivunja.
Kwa nini hawajawahi kutufunga na sisi hatujawahi kufunga? Kwa nini watufunge wao? Na sisi tujidhibiti kwamba tusifungwe, na sisi tuvunje mioyo kwamba tuchukue kombe hili bila kufungwa na Simba.
Wao wana kikosi bora wanajinasibu. Kimetoka kimataifa.
Wao wanasema hivyo, mimi nataja kwamba mimi kikosi changu kiko kizuri kupita kiasi. Kizuri kupita kiasi. Wao wamepoteza mchezo. Mimi sijapoteza mchezo. Nani mwenye kikosi kizuri hapa? Kama wao wamepoteza, mimi sijapoteza. Mimi niko sawa.
Sasa ndo Jumamosi wanakwenda kukuharibia.
Jumamosi mimi hawataniharibia, nitajizatiti sana kwa sababu niko kambini najipanga vizuri sana ili mradi nivunje mwiko wao, maneno yao yote yaishie hapo hapo kwa siku ya Jumamosi na uhakika.
Kama kawaida uwanjani utakuwepo.
Kama kawaida nimejipanga na tiketi nimeshakata tayari, mambo yote niko sawa na uhakika kwa timu yangu kwenda kuishangilia.
Na mambo vipi?
Poa, mambo.
Nimeambiwa wewe mnyama kindaki ndaki.
Mie nyama kweli kweli.
Vipi umepooza? Una uhakika na ushindi nini?
Hamna, kama kawaida tu, ushindi kama kawaida.
Kama kawaida.
Yes.
Niambie. Mwananchi kasema anakufunga 2-0.
Au ni maneno yao kila siku tumewazoea.
Kwa unaenda kuvunja rekodi yake.
Sasa tunamfunga kama kawaida.
Kwa kikosi gani baba?
Kikosi chetu kile kile cha mashindano ya kimataifa.
Sasa sio kama Yanga anazijua mbinu zenu.
Hatuwezi sisi.
Kwa hiyo kama kawaida uhakika upo.
Yes.
Lakini sasa mbona kama upo kinyonge?
Hamna, sio kinyonge kwa sababu sisi naweza tukasema ni wazoefu. Kwa hiyo kelele zao sisi tushazizoea, wakiongea sisi tupo kimya tunasubiri pale tuwaonyeshe kazi.
Nasubiri mambo uwanjani.
Yes.
Hiyo tu ilikuwa ni meza ya magazeti kutoka hapa maeneo ya Tandika. Mimi ni Furaha Chabruma na director wangu ni Tony Mark, na hii ni J&R Mtita TV. Usikose kuangalia. Kwa heri.